2. 95 verse 2. 95 verse 2. Tuone ni kitu gani ambacho wewe unastahili kufanya unapokuja kanisani. Bwana apewe. Zaburi 95 fungu la 2. 95. Fungu la 2. Fungu la pili nasema tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. That is why tutakuwa nyimbo za asubuhi. Maanake fungu la kwanza linasema njooni tumwimbie Bwana, mfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Hiyo ndio sababu huwa tunakuja asubuhi tunaimba hizo nyimbo, na nyimbo zinashukisha utukufu, zinashukisha uwepo wa Mungu. Wale wanasema kwamba blanketi iko nzuri, siwezi nikaenda huko tena. Nataka ukuje kama umechelewa, usipende kuja kama umechelewa. Fungu linalofuata tunalipata katika Timotheo. Ukiangalia Timotheo sura Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ni ya 3. Ukifika katika sura ya 3, nataka niangalie fungu la 16. Fungu la 16. Haya, ukipata fungu la 16 nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa waonya watu makosa yao na kwa waongoza na kwa kuadhibisha katika haki. Neno la Mungu saa ile tumeingia tukiwa tunaimba nyimbo, ndivyo inatuelekeza sasa tuingie kwenye kufundishwa. Na wewe umeingia utaimba, wewe umeingia utaomba, hivyo ndio unapata hizo vita bayana ya imani yako na matendo yako ya kwamba yanakuzuia usipate kile ambacho tumeombea. So tunaanza na vile maandiko yanavyosema ya kwamba wewe pamoja na mimi tunastahili kumwimbia Bwana, na tunapomrudishia shukrani kwa sababu ya uhai, Yeye anashuka, uwepo wake unakuwa pamoja nasi, na hapo ndio utabarikiwa. Si wewe ambao unaenda kazini. Maanake kuna mtu alisimama akanguruma, lazima uingie hapa ndio uende. Hiyo iko tofauti, lakini wewe umekaa tu kitandani, badala uamke unavuta blanketi. Shetani ashindi hapo, wangu umechiroka. Unastahili kuja mapema pamoja na watoto, nao waimbe nyimbo zao, wacheze, waruke, waondoe ile kitu wanaita anxieties. Bwana apewe sifa.
Amen.
So huwa mna complain. Umesikia kitu inatembea kwa tumbo. Unajua hiyo kitu unasikia ikitembea kwa tumbo because umeiweka. You are not performing any exercise. Watu wanaruka juu na wewe umesimama unaangalia. Shetani ashindi.
Shindwe.
Watu wanainama. Nilitafuta kote kote na wewe umesimama. Alafu unasema mkono. Saa ile walikuwa wanainama, walikuwa wanafanya exercise. Saa ile wanaokota, anabarikiwa. Nimekuja hapa mara nyingi lakini sijawahi ona baraka. Na saa ile walikuwa wanaokota na wewe umesimama. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sijui mnaimbaga hapa. Ati ya ndora. Ya mkula. So yeye alikutafuta akakupata akakuchukua, na wewe umesimama uchukuliwi. Shetani ashindi. Na unataka kuona baraka. Shetani ashindi.
Shindwe.
So lazima tuwe tunafuata kulingana na vile maandiko yanavyosema. Twende tukatae fine. So tunapotoka mara hapo, tutakuwa tumetengeneza jamii kubwa. Tunatengeneza jamii kubwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 fungu la 24 mpaka 25. Tunatengeneza jamii kubwa. Waebrania 10 verse 24 up to 25. Nasema hivi 24 24 inatuambia mambo mazuri hapa ambayo yanakuja yakisema hivi: tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo wakati muonavyo siku ile kuwa imekaribia. Siku ile inakaribia, siku ile ya Bwana inakaribia. Kiboko inakuja kwangu na kiboko inakuja kwako. Fungu la 26 Anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haipati tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ndio nilikuwa nasema hapa tunaimba kila saa, kuja mapema tuweze kumaliza ibada mapema, kuja mapema ili tuweze kumaliza ibada. Lakini wewe unakuja saa 5 na ndio sasa unataka uimbe nyimbo 6, na hizo nyimbo 6 zitatuelekeza saa 5:30. Alafu tena unageuka unasema hapo tunamalizanga, ametukalisha sana, tunachelewa, na wewe ndio umechelewa. Shetani ashindi.
Shindwe.
Saa ile maombi yanachacha, maana yake wewe hujaimba, hujajifungua, umekuja ukiwa mbichi, pepo bado umepepana nalo la landlord, umepepana nalo la naitwa cleaner. Wewe umetoka vizuri, unataka kukuja kanisani, anakumwagilia maji, yaani anakumwagilia kama anaona. Wewe unauliza, pole, sikujua kama unakuja hapa. So unakuja na hasira zako. Why amenimwagilia maji? Sasa unakuja kanisani. Sasa ungelikuja mapema, tungekuwa tumefungua. Tunapoanza ibada tusiwe na vitu vya kwenda kufungua. Bali sasa hatufanyi hivyo. That's why tunasumbuka. Shetani ashindi.
Shindwe.
Alafu wewe ulijua mema ya kufanya, mimi nilijua mema ya kufanya, lakini nikaacha nikafanya kinyume na kile ambacho najua. Haisalii tena msamaha juu ya dhambi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Je, tuko tunaongea mambo ya kuingia kanisani. Next Sunday tutakuwa tunasimulia yule mtu ambaye amenyamaza kimya, lakini kitu inafanyika. Unajua Biblia ni ndefu, inakukata wewe, inanukata mimi. Ndio upanga ukataa kuwili. So lazima ujue namna ya kufanya. Hapa tumeonywa, ukishajua yaliyo mema na unakataa kuyafanya, hakuna msamaha wa dhambi. Lakini nimesema hivi, wewe ambao umewekelewa makali na post ya kwamba lazima uingie kazini ndio utoke uende kanisani, huna shida, kwa sababu ile shida ambayo ingekupata inaenda kwa boss mwenye kukulazimisha wewe ufanye. Maana yake wewe unafanya kazi na akili yako iko wapi? Kanisani. Bwana apewe sifa. Yaani ukatae. Lakini ile siku utasema ya kwamba aya, lazima niende nifanye ndio nipate pesa nyingi, ndio hiyo shida itakukujia. You only receive after confessing. Maombi ambayo tunaomba, lakini huwezi ukayapokea kama wewe mwenyewe hujakiri ya kwamba nataka hiyo kitu. How many times tunaomba na nikikuuliza umeshawahi ombea hiyo kitu? Ah, hii hata sikuwa ninajua, nilikuwa nimesahau. Yesu, ulikuwa umesahau, and that's why imekaa. Na ungelikuwa umejua, ingelikuwa imetoka. Shetani ashindi.
Shindwe.
Naendelea. Tunakuja kanisani baada ya kutengeneza jamii kubwa, tumeitana. Sasa hiyo tumeitana, tumekuja vile tumekuja hivi. Sasa ni ombi ambalo tunapeleka mizigo mbele ya Mungu, na kila mtu achukue hatamu ya kuombea mwingine na kumhesabu mwingine kuwa bora kuliko Bwana pesa.
Amen.
Inasimama ndani yetu ya kwamba mtu fulani aweza akaniombea. Alinitusi. Alikutusi kwa sababu uliongea vibaya. Na alikutusi kwa sababu ulikuwa ndani ya mwili. Basi sasa saa ile mnapoomba mnakuwa transformed, mnaingia kwa roho, mnastahili kuacha hizo vitu ati alinitusi, alinifanyia. Hiyo alinifanyia lazima isaulike ndani ya akili zenu ndio msikie baraka. Lakini mkiibeba never. Na hatutakaa ya kwamba alinifanyia. Shetani ashindi. Nanawa mikono nikisema sitakuwa nikiuliza tena mara tatu, 10, 5, ati tunachukizana kana kwamba tunatongozana. Na ninakusihi uweze kuverify. Never. Ni kama mzigo yako umeleta, leta. Ezekiel sura ya 13 mpaka 15. Wewe kuja na wingi ya mambo yako na Mungu naye atakujibu kupitia kwa nabii. Si nikuulize swali tena nirudi nikujibu. Yeah? Yaani nimekuuliza swali. Badala ya wewe uniulize swali, umekataa kuuliza swali. Sasa nimekuuliza swali, unakataa kujibu. Lazima nikujibie na unakataa tena. Saa ile tunaachilia ndio unasema a a, hiyo nilikuwa nimesahau, sasa ndio nimekumbuka. Maongezi kama hayo yatakoma. That is buying time. Hiyo kununua wakati hiyo na kupoteza haitakuwa. Mtu mmoja unaweza ukamhudumia within 2 minutes, 5 minutes, muwe mmeomba mmemaliza, lakini mtachukua 1 hour because hiyo lazima ikakoma. Be straight kwa kile kitu ambacho unataka kuombea. Yes, unaweza kuwa uko na vitu hata 100, 100, lakini kuna mie huwa nafundisha hivi, can you search the immediate, ile kitu ambayo unasema hii ndio ya dharura ya haraka nataka nipate, kuliko vitu vingi ambavyo unaweka hapo na havikusaidii. Naleta mfano, tunajua ya kwamba basikili iko na gurudumu mbili, na wewe kuendesha basikili lazima ufundishwe. Huwezi ukaenda tu hapa ukaanza kuride basikili. Pikipiki iko na gurudumu mbili, lazima ufundishwe namna ya kuweka mafuta na namna ya kukanyaga breki na nini, ndio uweze kuendesha. Tuko na gari ambayo iko na gurudumu ngapi? Tatu, tukutuku. Lazima ujue. Ndio hiyo ni pikipiki lakini iko na kati huku nyuma. Lazima ujue namna ya kuendesha hapo kakitu tukutuku. Sasa ukifika kwa gari yenyewe ni gurudumu nne. Lazima ujue. Yaani kuna automatic na kuna manual. Sasa lazima ujue. Ujue automatic haingurumi, lakini ile manual ndio inanguruma. Lazima ujue hivyo ndio uweze kuendesha hilo gari. Ndani ya hilo gari tuko na ile inafika kia namba 3, lakini kuna ile ingine wanasema four wheel drive, yaani nayo iko zaidi ya hiyo na iko na kia ngapi? Mbili huko ndani. Sasa lazima ujue ni kia gani utaanzia ama kwa kuzungusha ndio ukuje kwa hii ingine. Na ukitoka baada hapo ujue utakuwa unaelekea kwa ndege. Ndege iko na buttons. Sasa si ile steering ati unakata hapa, iko na buttons. Wewe unafinya button bani inakuelekeza. Na kwa hapa juu ya kwamba hakuna miti, hakuna chochote kile, lakini lazima upate mtu ambaye ako kwa control tower, unaongea na yeye, Anakuambia rudi chini, unarudi chini, enda straight, yaani mkono wa kulia unaenda, panda juu, unapanda juu, kwa sababu usipofanya hivyo utakonga mawingu. Ujue mawingu yako huko juu yamejishikilia na ni mazito, ukigonga hapo ndege imeshika moto. Lazima ujue. Sasa ndivyo hata tunapokuja kwa maombi, lazima ujue namna ya kuomba. Kunakuwa na vitu vya haraka na kunakuwa na vitu ambavyo si vya haraka. Ni sawa kwa nyumba, wewe unapokaa hapo ndani, kuna kununua sahani na kuna kununua vijiko, kuna kununua vikombe na kuna kununua kitanda na mattress, kuna kununua TV. Yeah? Ukiachana na hizo, kuna kununua ng'ombe nyumbani na kuna kwenda kulima shamba. Sasa wewe sichukua wakati ambao hawalimi shamba, wewe unaenda kulima shamba, unaenda sasa hiyo unalima shamba na wewe pia ulima. Sasa kiangazi imekauka, wewe utalima namna gani? Ndio hata maombi yanaenda hivyo. Lazima tuingie mapema, tuanzane mapema, na hayo maombi yatakuelekeza. Utaomba, utakuwa na freedom, utatoa mate imalize, kama ni mawazo utamaliza, kama ni machozi utamaliza. Na ukiamka you are fresh. Now unaangalia watu vile wanajifanya, unasema okay, wewe umejifanya hivi na Mungu muonekanie, na hiyo kitu inatoka. Ndio unasikia zaidi ya ushuhuda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nilikuja hapa lakini sikupata apostle. Sasa nikakutana na dada yangu huyu Jeni, akaniambia na upokee uponyaji. Na nimepata uponyaji. Maana yake dada yako Jeni, yeye alitangulia kuingia hapa, akalilia Mungu na uwepo wa Mungu ukaingia ndani yake. Sasa amekutangazia uponyaji na umepokea uponyaji. Maana yake apostle hakukuwa. Mbona wewe usiingie mapema na wewe pia upokee huo uwepo wa Mungu? Paulo anauliza kwa nini nani aliyowaroga? Mlipokuwa watu ambao hamwendi kanisani, ambao hamjui yaliyo mema, Mungu alijifanya kuwa mjinga. Lakini saa ile wewe umejua mema na mabaya, Mungu anakuhukumu kulingana na vile umejua. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Mimi sikatai, unaweza kuja kama umechelewa, kwa sababu ulikuwa unaongojea mgeni na huyo mgeni amekuchelewesha, so unaingia hapa na mgeni kama umechelewa. But hiyo nilitoa, sikuhalalishi hiyo. Mgeni mlete katikati ya wiki, yeye ajue ya kwamba kanisa liko mahali fulani, nitaenda kuomba Sunday. Si ya Sunday ndio mnaongojeana hapo kwa njia ya wapi? Ah, umefika wapi? Hata ndio nakuja. Hiyo hakuna. Mlete katikati ya wiki. Kama ni Saturday aone kwa inaimba hapa, aombewe, arudi nyumbani akijua kesho nakuja hapa. So akiamka akikutangulia, hiyo ni shauri yako. Ukimtangulia, hiyo ni shauri yake. Bwana apewe. Yaani wewe unaenda kukaa hapo kwa njia unaongojea mtu, na mwanaume amesema hutatoka hapo. Eh? Niko na wageni wanaingia, na wewe unaongojea, naye anatafuta njia ya kuepa ndio akuje. Mwisho mwanaume atoki kwa nyumba, amepika makarao. Sasa wewe ukifika saa 6, saa 7, si umechelewa kanisani?
Ndio.
Nani amepata baraka na nani amepoteza? Shetani ashindi.
Shindwe.
Kwa hawa watu wawili, nani amepata baraka na nani amepoteza? Nyinyi nyote mmepoteza. Kuna yule ambaye amepata. Shetani ashindi.
Shindwe.
So Kusoma hilo fungu kutoka kwa Mathayo 11. Mathayo 11. Mathayo 11. Ukifika hapo nataka uende nisomee fungu. Taanzia fungu la 28 ambalo linaeleza mambo kama haya. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Fungu la mwisho, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wewe unakuja ukiwa na uzito. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwanaume alikuwa amekunywa pombe, eh? Vile atapakara pakara pakara kwa kitanda, wewe unalala umejikunjia kwa mtoto hapo, naye anapakara pakara kwa kitanda, anaachilia matapiko, inashika blanketi na mattress, lalalala. Unakasirika. Na unasema mtoto wake mattress umeenda kuandika huko nje, na hii blanketi sasa sina omo, nitaosha namna gani? Shetani ashinde.
Shindwe.
Unajua huo ni mzigo umebeba, na ukimuuliza nisaidie hapo na pesa niende nichukue sabuni, anakuambia sina. Alafu jawabu nzuri ambalo linakuja namna hii. Wanawake huko nje wanafanya kazi, wewe unangeti hapa ndani unafanya nini? Eh? Hayo ndio matamshi unaongea. Toka uende ufanye kazi. Yaani amesahau bila amechafua hizo vitu, badala ya kupatia pesa uende ukasahihishe makosa ambayo ameleta kwa nyumba. Lakini mimi nasemaje? Nyinyi ambao mko na wanaume ambao wanakunywa pombe, Mungu awarehemu. Na nyinyi ndio mngekuwa na maombi mazuri sana kuja hapa mapema, ili tuweze kuachilia waache kukunywa pombe, waache kukula hiyo miguka, waawache kukula hiyo majani kuweka chini ya ulimi, na waache kwenda ile spoti para pesa. Yaani akiingia kwa nyumba ametoka, akai lazima aende kuangalia, James hapo, na si James anaenda kuangalia. Akitoka huko akiongea, wewe kazi yako kusema mm. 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 Ukisema akili hapa naongea namna gani? Mimi siongei na wanawake. Huyu una ruhusa ya kuongea hapa. Na mbona unaongea? Ukiuliza swali ukinyamaza, mimi nauliza na umenyamaza. Na mwenyewe amesema aongei na wanawake. Sasa ashindi. Sasa unashindwa ujibu ama unyamaze.
Shindwe.
Ukinyamaza ni shida, ukijibu shida. Lakini unasema nimeoleka. Nimeoleka niko na bwana. Shetani ashindwe.
Hizo vitu hakuzaliwa nazo, tuanga hivyo. Lazima tuombe vitoke ndani yake, na akikunywa kichwa imgonge, tumbo impeleke mbio, na wewe unajifanya sasa karunga upepo kumwombea, atakukonga. Saa hiyo tumbo inakata, kichwa inauma, mdomo imekatika, mwambie twende kanisani. Hata kama ni pikipiki mkae, mlete akuje hapa tuondoe hiyo roho. Shetani ashindwe.
Shindwe.
That is the time